Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha vitu vya muhimu vya kumuuliza supplier ikiwa unataka kufanya maamuzi ya kununua bidhaa fulani kutoka kwenye application ya Alibaba. Kwa hiyo baada ya kuwa umeipenda bidhaa unataka kununua sasa kwenye hii application ya Alibaba, labda mimi nimependa nini? Nitolee mfano hapa. Labda nimependa laptop hii, nitaibonyeza pap. Nimezingatia vigezo vya kwamba huyu supplier ni supplier sahihi. Nimependa pengine bei yake kwamba anaweza akatuma la minimum order kwa bei hiyo hapo kuanzia 500,000 mpaka 900,000, 12, iko verified. Ukishuka chini hapo utaona kuna store reviews zipo hapo. Utaona kwamba huyu yeye kujibu kwake chini ya masaa 3, lakini on time delivery ni 100%. Mwaka alioanzisha hii kampuni uzalishaji wa hizi kompyuta ni 2011. Maana huyu ni mtu sahihi, lakini pia yuko verified. Maana huyu ni mtu sahihi wa kufanya nini biashara. Sasa ukitaka kuagiza moja kwa moja unafanya nini? Unabonyeza send inquiry. Sasa hapa ndipo ambapo unaweza ukachat na huyu mtu. Kwa hiyo utaandika detailed requirements. Kwa mfano hapa amekutolea tu mfano, "Hi, I'm interested in your supply for VC. Or choose from this question. Do you have a new catalog? Can I add my own logo? What's the best price you can offer? Attachment na kadhalika." Kwa hiyo utaandika hapa juu unachotaka kuandika. Utakiandika labda unachotaka kukiandika kwenye detailed requirement, baada hapo utasendi. Kwa hiyo ukisha send hapa kwa huyu supplier tumeona atakujibu ndani ya chini ya masaa 3. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Sasa hapa sio una chat chat tu, una chat vitu gani? Hapa kuna maswali ya tano ya msingi ambayo lazima uulize, na akikujibu hayo matano basi fanya haraka kulipia hiyo bidhaa. Jambo la kwanza, MOQ. Nikisema MOQ, minimum order quantity, lazima uulize kwamba bwana, nikichukua hizo laptop, je, naweza kuchukua kwa kuagiza kuanzia ngapi? Je, moja, je mbili, je tatu? Atakujibu. Usifanye fanye tu ili mradi. Lakini kitu cha pili, wakati unaenda kuchat naye jamaa, uliza bei ya bidhaa. Kuuliza bei ya bidhaa ili uweze kujua bei ya bidhaa halisi, kwa sababu zile bei ambazo zinaandikwa kule chini ya bidhaa ni bei za makadirio. Kwa hiyo uliza bei ya bidhaa halisi. Lakini jambo la tatu hapo hapo, omba punguzo la bei. Unaweza uka negotiate naye kwamba je, nikichukua pisi 20, pisi 30 unanipunguza kiasi gani? Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kunegotiate naye. Na jambo la nne, uliza pia uzito na ujazo wa bidhaa. Uzito kwa maana ya weight, in case hiyo bidhaa yako unataka usafirishe kwenye ndege, au ujazo. Nikisema ujazo ni ile CBM. Ni ile nini? Ni ile CBM. Na kwenye video inayofuata nitakufundisha jinsi gani unaweza ukapima CBM ya mzigo wako. Kwa hiyo akishakwambia CBM hapa, atakupatia makadirio ya CBM, wewe utaweza kujua hata mzigo unavyosafirishwa kukufikia, utakuwa unajua kabisa kwamba gharama za mzigo kulipia kwa ile kampuni ambayo imekusafirishia mzigo wako utalipia kiasi fulani kutokana na nini? Na ile CBM yako. Kwa hiyo atakupatia CBM hapa, utakalculate kwa rafu kwamba kuanzia bei niliyonunua huo mzigo, kuanzia CBM nikijumlisha nizigawanye kwa kila bidhaa moja, je, nikija kuuza Tanzania au nchi fulani kwa bei hii, je, itanipa faida? Ukikuta inakupa faida, basi maana utaendelea kufanya manunuzi hii sehemu unayokuwa na chat na huyu jamaa. Ukikuta haikulipi, basi utaangalia kama utapata bidhaa kwa supplier mwingine ili iweze kukunufaisha. Usiagize tu ili mradi, maana unaweza kununua bidhaa China alafu mwisho wa siku ukajikuta unakuja kuuza Bongo sawa na Bongo wenzako, au unakuja kukuta ili upate faida unauza kwa bei kubwa kuliko hata wanavyouza wenzako wengine. Maana hapo utakuwa umefanyaje? Utakuwa umeingia chuo cha kike. Lakini jambo la tano la msingi, uliza eneo la delivery. Sasa hapa eneo la delivery kuna mambo mawili. Kwanza lazima uwe umejua kwamba hiyo bidhaa unaichukulia ipo eneo gani, ipo Guangzhou au ipo Yiwu. Utaangalia inachukulia hiyo bidhaa ipo kwenye mji gani. Lakini pia make sure unapouliza bidhaa ipo kwenye mji gani, uta make sure tayari una taarifa za kampuni yako. Una taarifa za kampuni yako ambayo itakusafirishia. Kwa hiyo kama taarifa za kampuni yako na mawasiliano nayo, lazima waulize kwamba jamani, kuna mzigo nimeupata upo pale Yiwu. Je, mna ofisi pale Yiwu? Kwa sababu unaweza kukuta unaagiza mzigo kumbe kutoka labda Guangzhou hadi kwenye ofisi yako unatumia gharama kubwa za usafiri. Na kumbe hiyo bidhaa ungeipata pengine kwa supplier mwingine ambaye yupo Yiwu. Kwa hiyo lazima uulize kwamba mimi naagiza mzigo kupitia kampuni fulani. Je, hiyo kampuni ipo jirani na eneo ambalo wana supply hizo bidhaa? Hayo ndio maswali ya msingi matano ambayo lazima uchati na supplier wako na akuhakikishie. Lakini nyongeza nyingine, baada ya kuwa umeshaulizana maswali na umeridhia, basi atakutumia linki ndani ya application. Usikubali akutumia linki nje ya application, atakutumia hapa pa mnapo chat hapa, utafanya malipo. Ukishafanya malipo, basi atakupatia tracking number ya mzigo wako. Baada ya kuwa ameufunga, atakuwa anaenda kukujulisha kwamba bwana, mzigo wako nimeufunga, nimeupeleka kwa supplier yako. Na baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.